Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole, Rotimi pamoja na Vanessa. Juma Lokole, Rotimi pamoja na Vanessa. Juma Lokole bana ameweza kuposti video ambayo pia nimeweza kuwasogezea kutoka Team Zari kule, ambayo ilikuwa inamuonyesha Rotimi akiwa anaongea na Vanessa Mdee na afu anasikiliza ngoma ya kwao, na watu wasema ya ngoma ya Rotimi inamaanisha. Watu wakasema kwamba Team Zari wakasema kwamba huyu mwamba anachokifanya sasa hivi ni kwa sababu kashaona Tanzania anafuatiliwa sana. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kuamua kutumia njia hiyo kwa sababu ananifuatilia sana na inabidi aanze kufanya promotion ya albamu yake ili iweze kufika mbali zaidi. Ndio hicho anachokifanya. Maanake kuongelewa kwake kuwe kwa faida na sio kuongelewa kwa hasara. Kwa anaongelewa kama alivyofanya Jux naye akawa anaongelewa akasema kwamba kosa kama anaongelewa hivi, kwa nini haya maongezi nisiageuze kuwa pesa? Wananiongea hivi, nimefanya hiki, nimeenda huku, nimerudi, ni nini? Kwa nini hii nisigeuze kuwa pesa? Sasa Juma Lokole naye pia amekuja kuchukua hiyo video na kuja kuiposti. Hebu kwanza tuangalie hiyo video alafu tuje tuone Juma Lokole kuja kusema nini na maoni ya watu wakasema nini. Karibu kutoka kuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba wanajua kutupa vilibatumbo hawa watu hawa. Shemeji naye sasa kashajua upepo wake upo Bongo, basi we tutazeeka siku si zetu kwa kukunja nyuso. Kwa sasa hivi anaturusha roho kama nini. Juma Lokole akamwambia kwamba shemeji naye kashajua upepo wake uko Bongo, basi tutazeeka siku si zetu kwa kukunja roho, kwa sababu tunakuwa tunachukia, tuna nini, si Vanessa amekuwaje kwaje mpaka mnajikuta mnazeeka siku sio zenu. Wema Sepetu hapa alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comments akasema kwamba ila baby wewe da eti tutazeeka. Huyo akasema kwamba ni kama Mungu aliamua mimi nikuwe padri lakini na force mapenzi. Anasema kwamba huyu Nigeria ndio anawaza anawezana na sisi. Juzi kati kahojiwa kwao akasema watu back home in TZ walikuwa wanasema mtaachana tu, ila bado tupo. Kwamba watu back wa Tanzania walikuwa wanasema kwamba mtaachana tu lakini mpaka sasa hivi tupo. Anasema kwamba Rotimi tufanye wengine tunajiona tunapotezewa muda na wapenzi wetu. Jamani, mimi naona wivu ka huyu mwanaume amejua kututesa. Anasema kwamba yani mpaka anafika 10 milioni kama wifi wa taifa. Ha, yani mpaka afika 10 milioni kama wifi wa taifa. Sijui kama okay, anamaanisha kwamba mpaka atafika followers milioni 10 kwa sababu akashajua upepo wake upo Tanzania. Kwa hiyo naye anakuwa anatumia nafasi hii ya watu kwa sababu Tanzania wengi wanamfuatilia mno, mpaka atafikisha milioni 10 kama wifi wetu. Wifi yetu manake alikuwa anamtaja Zari the Boss Lady. Kwa sasa hivi Zari ana followers milioni 9.6, kwa amekaribia kufikisha milioni 10. Kwa maana huyu anasema naye pia atapata followers milioni 10 kama wifi wa taifa. Nasema kwamba kama upo single usiangalie status zangu, okay. Nasema kwamba jamani kupendwa ni raha sana isee. V enjoy maisha mama, kula burudani kabisa. Nasema kwa kweli huyu ameshajua sisi ndio upepo wake, ndio maana anatutumia anavyotaka, kila siku anaposti, kila saa anaposti. Oh, na mtajua mjui. Yeye ndio hivyo ameshaamua kuonyesha kuweka mapenzi yake wazi na Vanessa Mdee. Kwa kuumia muumie. Na mara nyingi sana watu wanasema kwamba mtu ambaye anafuatiliwa Tanzania hata anapokuwa na post kitu anakuwa na post kwamba hii ina target kwenda kwa watu wa Tanzania. Kwa mfano Zari the Boss Lady akiingia live, unajua kwamba hii live moja kwa moja inamlenga, kama atakuwa anaongea Kiswahili basi utakuwa unajua kwamba hii live inakuwa inalenga wabongo. Kama atapost kitu fulani vichambo, basi anakuwa ana type anaandika kwamba hii inaenda kwa Watanzania. Kwa sababu Rotimi na Vanessa wanachokuwa nakifanya, tunaposti hii picha, tunaposti hii video, tunaposti hii kitu fulani, kikawafikie wabongo. Yaani target yao kubwa ipo Tanzania kwa sababu wanajua kwamba kwa sasa hivi sisi kule Tanzania tunafuatiliwa sana na watu wengi, tunaongelewa sana, yani hakuna mtu ambaye anaongelewa sana kama sisi, ndio maana wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni comments zinaendelea kwa Juma Lokole. Huyu anasema kwamba shida yako, huyu anasemaje? Anasema Juma, shida yako ni kumuumiza Jux wa jina lako au lengo lako ni nini? Maana kila saa unakuwa na post hii couple, tumeshachoka.
Huyu anasema kwamba hasa Jux atazeeka mapema sana kwa kipindi hiki. Jux sio tunahitaji daktari wa kwamba Jux sio tu anahitaji daktari wa uangalizi, no, anahitaji pia waziri wa afya Gwajigel aende akamtibu na akae naye karibu, kwa sababu muda sio mrefu mambo yatakuja kubadilika. Unasema kwamba shemeji, shemeji, shemeji kama shemeji, shemeji wa taifa letu. Sasa kwa Juma LOKOLE wewe una mambo sana. Sema ndio maana shemeji kawazidi wa bongo kila kitu, pesa, jina, paka na umaarufu. Hatari sana. Umaarufu, kuna watu maarufu Tanzania hapa wengi sana. Nasema kwamba yani haya mapenzi yao yananipa stress sana. Najiona kama sipo kwenye mahusiano hivi, si nifanyeje? Nasema kwamba huyu ni mimi kabisa na mpenzi wangu, ila asema tu sijulikani, ila mngekuwa mnanifahamu lazima mngejuta. Nasema kwamba raha sana isee. Nasema kwamba ila ROTIMI wewe mwache tu. Nasema kwamba nimecheka sana, yani tutazeeka mapema sana ili liishe tu hili jambo, kwa kweli tutazeeka mno. Nasema kwamba kuna Mnigeria naye anateseka, sio bongo tu. Unasema kwamba mtakoma wambea nyie mwaka huu. Unasema kwamba safi sana, atasahau na hata Marekani. Eti safi sana atasahau hata Marekani, si Marekani ndo nini? Unasema kwamba mbona huyo Kiopla atazimia mwaka huu? Oprah mwenyewe huko anateseka Nigeria, na sio sisi tu wa Tanzania. Huko Nigeria wapo ambao pia wanateseka. Ya huyo Oprah ni mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake na ROTIMI kabla ya kuwa na Vanessa. Kwa hiyo juzi kati tuweza kuletea habari ya kwamba analalamika, anasema kwamba Vanessa usijisahau ukajisi kama vile umepata, ukajisi wewe ndio kila kitu kwake, kwa sababu hata mimi pia kipindi chetu pote alikuwa ni maneno ya Oprah akimpiga biti akimchimba mkwala Vanessa kwamba hata mimi kipindi kile nipo na ROTIMI alikuwa ananiambia mimi ndo kila kitu kwake, lakini mwisho wa siku hatupo wote. Kwa hiyo usikae kwa kurelax sana ukajiachia ukajiona wewe ndo umependwa. Kwa hiyo maanake huyo mwanamke tunaweza kusema kwamba anapitia wakati mgumu sana, anatamani hata kui cup kuivunja, lakini ndo hivyo hawezi, kashapenda mwenzako na kashafikia mpaka point wamebebeshana mimba. Kwa hiyo labda Mungu tu amue kuachanisha. Unasema kwamba wapale wanajua malimbwata hawa jamani, ni hatari sana. Sasa kwamba nao wapumzike sasa, wajiandae na reba, sio kila siku mavideo, tumechoka. Wanasema kwamba ila wanatia hasira umbwa hawa jamani, hapana, mimi nimechoka kabisa. Sasa timu Jux tujifiche wapi sisi jamani, tunaumia mno kila siku picha mpya. Wanasema kwamba mpumzisheni jamani Jux, jamani sio vizuri, mnamuonea. Wanasema kwamba anayeteseka sana ni Jux na sio sisi, sisi ni watazamaji. Wanasema na siku mkiachana muachane kwa hizo mbwembwe na sio mnaanza kurushiana vijembe Instagram. Wanasema kwamba ila wa Nigeria walozaliwa nje ni wanajua sana mapenzi. Sasa kutana na walozaliwa ndani ya nchi Nigeria, matapeli hatari kama mpenzi wake na Gigy Money. Kwa mpenzi wake na Gigy Money alikuwa ni tapeli. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.